Jana usiku tulipokea ripoti ambayo ina watoto wa kasi wanafahamisha kwamba wamesogeza mbele muda wa kutoa naweza kusema hukumu ya kesi hiyo mpaka tarehe 21 Septemba, kwa maana ya maximum ya tarehe 21 Septemba. Kwa hiyo kama unavyofahamu, awali ilikuwa hukumu hiyo itolewe si zaidi ya tarehe 24 mwezi huu, lakini tarehe 24 ikapita, kukawa na maswali mengi kutoka kwa watu, na sisi tukawaeleza kwamba ni jambo ambalo liko nje ya mikono yetu, lakini tuna jana tukapata taarifa kama ilivyokuwa kawaida yao, huwa wanatutaarifu, na this time around walichelewa. Kwa hiyo wakatuomba radhi kwa kuchelewa kututaarifu, lakini wakatutaarifu kwamba sasa muda huo umesogezwa mpaka tarehe 21 Septemba, kwa maana ya kwamba si zaidi tarehe 21 Septemba. Kwa hiyo kuanzia sasa mpaka muda huo, muda wote tunaweza tukapokea hukumu hiyo.
Na sababu iliyokwamisha kutolewa kwa hukumu hiyo ni nini kiasi cha kupelekwa hadi tarehe hiyo?
Taarifa hiyo haisemi sababu hiyo tu kututaarifu, kwa sababu awali walituahidi kwamba imetoka tarehe fulani na sasa imepita hiyo siku, basi wametupa taarifa ili tujue na tutarajie siku nyingine. Kwa hiyo ni procedure ya kawaida, naweza nikasema ya kimahakama. Kama tuko kwenye mahakama nyingine, unaweza kwenda mahakamani utaambiwa hukumu itasomwa siku fulani na itaahirishwa, itapangiwa tarehe nyingine. Kwa hiyo sisi tuko kwenye kusubiri.
Haji Mfikirwa.
Msafara ule utaondoka siku ya leo kule Morocco kurejea nyumbani, kwa matarajio ni kwamba kesho watakuwa wameshafika hapa Dar es Salaam.
Na wale ambao tayari wamekwisha fika, ina maana lile kundi la kwanza wapo kambini wakiendelea na mazoezi, ama mliwapa ruhusa wasubiri wenzao mpaka watakaporudi?
Hapana, watu wote waliofika kundi la kwanza basi walielekea moja kwa moja kambini kuendelea na maandalizi. Unafahamu kwamba muda sio mrefu sana tulikuwa nao maandalizi, lakini pia katikati hapo naweza kusema tumeathirika kwa kiasi kidogo na wito baadhi ya wachezaji kwenye timu za taifa. Kwa hiyo hatuna muda wa kupumzika, muda tulishapumzika huko siku za nyuma. Sasa pia watu wote wako kambini wanaendelea na mazoezi, hata watakaokuja basi wakifika katika wale wachezaji wataenda kambini.
Na wageni ambao mtacheza nao mechi ya kirafiki kilele cha wiki ya mwananchi wanawasili lini?
Wanawasili leo kwa shirika la ndege ya Tanzania.
Na maandalizi yenyewe ya siku yenyewe yanaenda vizuri?
Ya, maandalizi yanaenda vizuri. Tunaendelea vizuri kwa kweli na programu ya maandalizi. Maandalizi yanaendelea mpaka siku ya tukio au niseme mpaka tukio itakapomalizika. Kwa hiyo kila siku tupo kwenye maandalizi kwa sababu kila jambo linafanywa kwa wakati wake. Kwa hiyo niseme tu maandalizi yanaendelea vizuri na tunafurahi kwamba tuko vizuri.
Haji Mfikirwa, kaimu katibu wa Young Africans, anatuthibitishia kwamba Zanaco ambayo itacheza mechi ya kirafiki na Young Africans kilele cha wiki ya mwananchi itakuwa inawasili hivi leo.
Naam.
Na kundi la pili la wachezaji wa Young Africans kutoka kule Morocco ambapo walikuwa wameweka kambi na lenyewe linaianza safari ya kurejea nyumbani, na pana mashaka yoyote kwamba kesho panapo majaliwa watakuwa wanawasili hapa nyumbani waungane na wenzao kuelekea katika kilele cha wiki ya mwananchi, wiki ambayo itakuwa ina burudani nyingi pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ya kabisa kabisa, mopao mopao.
Tiketi zinaendelea kuuzwa za mechi hiyo, si ndio? Siku hiyo maalum.
Ndio.
Na zoezi la jezi nimeambiwa zinashambuliwa sana na zimeshambuliwa vya kutosha mpaka sasa hivi.
Ndio.
Labda kuhusiana na utaratibu wa tiketi na mauzo ya jezi yalivyokwenda hadi hivi sasa, tumsikilize Haji Mfikirwa anasemaje kuhusiana na kilele cha wiki ya mwananchi weekend hii.
Ya, tunashukuru inaenda vizuri kwenye vituo ambavyo vimetangazwa, inaenda vizuri. Of course, na sisi tunaendelea kuwasiliana na wenzetu kuhakikisha kwamba changamoto zote ambazo tunazipokea basi tunazifikisha kwao na wanazifanyia kazi. Kwa hiyo zoezi nasema linaenda vizuri.
Na kwa faida tu ya yule ambaye hajui zinapatikana wapi, labda ungeweza kumjulisha namna gani wanaweza kuzipata, maana tunajua ni shughuli kubwa sana hii, Haji.
Kwa kweli naweza nikawa sina kumbukumbu ya vitu vyote kwa sababu hiyo kazi pia kuna mtu anaisimamia. Unajua kuna majukumu mengi, haiwezekani yote yakawa yanapita kwa katibu, lakini kwa haraka nakumbuka baadhi ya vituo Jangwani pale kwa maana klabu kuna vituo. Nimeona jana watu wakipanga foleni kununua tiketi zao maeneo ya kule Mbagala, kwa sababu pia kuna influx ya watu wengi. Mbagala hii kutakuwa na kituo, Mlimani City kutakuwa na kituo, na nadhani kwenye maduka ya GSM na hivyo ndio vituo tulikubaliana na wengine, lakini kwa uhakika zaidi wakiangalia kwenye page zetu za Yanga tumetoa maelekezo ya tiketi zinapatikana wapi.
Naam.
Kwa hiyo hiyo taarifa zitakuwa zimetolewa mara kwa mara kwenye official page za Yanga kwa ajili ya kuwafahamisha watu.
Ndio.
Kwa hiyo zoezi linaendelea vizuri.
Na naam, na mauzo ya jezi namna gani? Maana kuna habari za chini kwamba kidogo sasa hivi upatikanaji wa jezi umeanza kuwa mgumu, nikimaanisha kwamba ni kama zimeanza kuadimika hivi.
Jezi zilitolewa kwa wakandarasi ambao wana makubaliano rasmi na kampuni ya GSM kwa ajili ya uuzaji wa jezi. Unajua swala la jezi ni siwezi kuzungumzia sana kwa upande wangu kwa sababu ni makubaliano ya kibiashara. Sisi tulimpa mkandarasi kwa maana ya kampuni ya GSM na mamlaka ya design, uzalishaji na usambazaji. Kwa hiyo nafikiria kwa kutumia zile distribution channel zake ndio jezi zinapatikana. Ni kweli hata mimi niliona hiyo hali jana, lakini hilo swala linafanyiwa kazi ili ziweze kupatikana kwa urahisi zaidi.
Naam,
Nafikiri pia ile hamu imekuwa kubwa ya watu, kwa hiyo demand imekuwa kubwa kwa wakati mmoja. Nadhani zitaendelea kupatikana katika maduka ambayo yalikuwa yanafahamika. Na leo pia tutaangalia suala hilo kuona kwamba ule uwepesi wa upatikanaji unaongezeka ili kila mtu apate jezi kwa wakati na bila kulanguliwa na watu ambao watatumia fursa hiyo ya kutengeneza scarcity ili waweze kujipatia pesa zaidi.
haya, kazi kwenu wananchi, hii ni wiki yenu na hiki ni kilele cha wiki ya mwananchi. Hapana shaka yoyote, tusubiri tuangalie shughuli itakavyokwenda. Lakini jezi tunaambiwa kwamba
Na mauzo ya jezi yanakimbia
zimeshashambuliwa sana.
Na saizi maeneo mengi ukienda zinauzwa 50,000 badala ya 35.
kweli kweli.
50,000.
Badala ya 35.
Na kwenye hii kilele cha wiki ya mwananchi Mkule, listi ya wasanii ni wengi kweli kweli na ni tukio kubwa.
Ni tukio kubwa.
Billnass,
Itoshe kusema kwamba ni tukio kubwa.
Jinako, yupo Juma Nature, Mheshimiwa Temba, yupo Baba Levo, Shilole, Chege,
Wote hawa wananchi hao. Na surprise nyingine zitakuwepo nyingi sana.
mzee wa Bwaxi, lakini mwamba mwenyewe Koffi Olomide.
Kofi
Mopao.
Olomide Mopao
Antoine Olomide atakuwepo.
patamu nao.
Tusubiri tuangalie, lakini wananchi walishatuahidi kwamba kutakuwa na surprise kubwa sana Edo.
Sijana hapo alikuwa anasema.
Walisema kuna surprise kubwa ambayo itakuwepo. Kwa hiyo tusubiri tuione hiyo surprise. Lakini wakati mambo yakiwa hivyo kwa Young Africans.